Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mambo mengi ya kufanyika, lakini kwa nafasi zetu, kila mtu kwa nafasi yake analo jukumu au uwezo wa kupambana na ukatili wa kijinsia. Moja, sisi kama wanajamii tuhamasishane kuvunja ukimya kwa kuongea na kutoa taarifa kwenye sehemu husika kuhusiana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Pale vitendo hivyo vinapotokea, hata kama huna nguvu ya kumkamata na kumpeleka polisi, basi katoe taarifa. Hata kama huna nguvu ya kuzuia, basi hata mzomee basi huyu mtu anafanya ukatili wa kijinsia. Pengine anaweza akaona haya akaacha, kisha kwenda kutoa taarifa. Lakini leo tumekuwa watu wa kwanza kushabikia vitendo vya ukatili wa kijinsia. Juzi niliona clip moja, mtoto ametundikwa kama msalabani hivi, anachapwa, alafu kuna mjinga mmoja anarekodi ile tukio, alafu analisambaza. Sasa najiuliza, huyu jamaa kama alikuwa na uwezo wa kushika simu yake akarekodi ile tukio lote, alishindwa vipi kuzuia huu ukatili ambao huyu mtoto anafanyiwa? Tumekuwa watu ambao tunakimbilia sana kuripoti matukio kwenye mitandao ya kijamii badala ya kuchukua hatua ya kuzuia vitendo hivyo visifanyike. Kuzuia ni bora zaidi kuliko kutibu. Kama tukio linatokea mbele yako, lizuie, na kama limetokea umelishuhudia, toa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika. Kama polisi ni mbali, toa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, toa taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji, toa taarifa hata kwa mtumishi wa serikali aliyepo katika eneo lililohusika, toa taarifa kwa wenzetu hao wa mashirika yasiyo ya serikali. Mahali pa kuripoti ni kwingi mno. Tumekuwa wepesi sana wa kusambaza umbea kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunashindwa kuripoti vitendo vya ukatili wa kijinsia. Basi hata kama umeshindwa kuripoti, posti basi, jamani, mahali fulani kuna mtoto anafanyiwa ukatili wa kijinsia. Polisi ambao kwa maeneo hayo watasikia, wataona, wataambiwa, watachukua hatua. Lakini tumekuwa wepesi tu wa kusambaza connection ambazo kimsingi hazitusaidii sana katika kupambana na ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile taarifa mbalimbali za ukatili wa kijinsia huwa zinakusanywa na watafiti pamoja na watu ambao wanakusanya takwimu. Ni wajibu wetu sasa kwa watafiti pamoja na watu wanaokusanya hizi taarifa za ukatili wa kijinsia kufanya utafiti wa kina ili kubaini vyanzo vinavyohamasisha ukatili wa kijinsia. Kwa sababu unaweza kuwa unapambana na ukatili wa kijinsia, lakini kuna vyanzo ambavyo tunashindwa kuviaddress, tunashindwa kuvishughulikia. Tunakuwa tunakata tu matawi, lakini mzizi pamoja na shina hatugusi. Na vyanzo kama nilivyosema viko vingi. Ukatili wa kijinsia unasababishwa na mila potofu. Ukatili wa kijinsia unasababishwa na matumizi mabaya ya pombe, matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Ukatili wa kijinsia unasababishwa na elimu duni. Ukatili wa kijinsia unasababishwa na tamaduni zetu za mifumo dume. Pamoja na wakati mwingine hali ngumu ya kimaisha ni mambo ambayo pengine yanachangia katika ukatili wa kijinsia. Sasa ni vizuri watafiti wakatusaidia kuangalia kila typology ya ukatili wa kijinsia chanzo chake ni nini. Matokeo ya tafiti hizo yatasaidia kuaddress matatizo au vyanzo vya ukatili wa kijinsia badala ya kudili na matukio. Sasa hivi tunadili na matukio, mtoto amebakwa, mtuhumiwa anakamatwa, anakuja mahakamani, anafungwa miaka 30. Na niseme tu katika nchi zinazozunguka Tanzania ni nchi ambayo ina adhabu kali pengine kuliko zote duniani. Ukienda zetu Uingereza wapi, adhabu za kubaka miaka 5, 6, 7, huku sisi mtu anaweza kufungwa hadi maisha. Lakini kwa nini hatujiulizi kwa nini vitendo hivi bado vinaendelea pamoja na kwamba adhabu ni kali na kila siku watu wanafungwa? Maana yake ni kwamba tunashughulikia tatizo bila kuangalia chanzo cha tatizo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenzetu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, serikali pamoja na watafiti wengine kufuatilia hizi taarifa za ukatili wa kijinsia ili kubaini vyanzo vyake, ili serikali pamoja na wadau wengine wakae pamoja na kuangalia namna ya kutunga sera pamoja na sheria ambazo zitakwenda kuaddress vyanzo vya matatizo ya ukatili wa kijinsia.
Mwaka 2017 serikali ya Tanzania ilikuwa ni moja ya serikali sita duniani zilizojitoa kupitia Umoja wa Mataifa kuandaa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza Ukatili dhidi ya wanawake na watoto kama nchi ambazo ziliamua kuanza kuonyesha njia hiyo. Na leo tunapozungumza, nizungumze namna ambavyo Kivulini imechangia katika kutekeleza mpango kazi na nini matokeo yake hasa kwa kanda ya Ziwa. Sisi kutokea 2017 mpaka leo tumefanya kazi katika mikoa ya Mara, Shinyanga, Geita, Kigoma na Mwanza. Na utaona mikoa hiyo yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa na kiwango kikubwa cha ukatili wa kijinsia. Wakati tunaanza kiwango kilikuwa ni kikubwa, lakini leo maadhimisho ya safari hii kwa mara ya kwanza tunapaswa kuipongeza serikali, sisi wadau na wanajamii. Kwa mfano, tumeweza kwa mujibu wa takwimu za Taasisi ya Taifa zilizotolewa za 2022 zimebainisha kupungua kwa kiwango kikubwa cha ukatili kwa mkoa ya kanda ya Ziwa. Mara ilikuwa na kiwango cha asilimia 78, lakini kwa mujibu wa taarifa hii kimepungua kutoka asilimia 78 kwenda 66, sawa na punguzo la asilimia 12. Lakini Shinyanga ilikuwa na asilimia 78, imepungua kutoka asilimia 78 imeenda 38, ambako ni punguzo la asilimia 40. Mkoa wa Mwanza ulikuwa na asilimia 60, lakini tumepunguza kutoka asilimia 60 ya 2015-16 mpaka asilimia 47, sawa na punguzo la asilimia 13. Mkoa wa Geita ulikuwa na asilimia 63, ambapo imepungua kutoka asilimia 63 mpaka asilimia 42, sawa na punguzo la asilimia 21. Mkoa wa Kigoma kutoka asilimia 61 mpaka asilimia 34, sawa na punguzo la asilimia 27. Hii mikoa yote, mgeni rasmi, Kivulini imefanya kazi iwe jua iwe mvua iwe usiku na mchana, na niwapongeze serikali, tuwapongeze jamii, tupongeze sekretarieti za mikoa, lakini tuwapongeze waandishi wa habari. Tumetembea safari hii iwe jua iwe usiku, tumeenda nyumba kwa nyumba, tumeenda mashuleni, tumeenda kwenye jamii, misikitini, na ndio tukaona matokeo haya. Hili haijawahi kutokea. Ukichukua takwimu za Taasisi ya Takwimu ya Taifa kwa miaka 20 iliyopita, kiwango cha ukatili Tanzania kilikuwa kinaongezeka na hususan kwa mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo leo tunaona Kivulini kwa kushirikiana na serikali, jamii, tumeweza kupunguza.
Watoto wanalawitiwa, kazi zinaongezeka. Kwa siku ya leo napenda niseme kwamba tumekuwa tunafanya kazi na NGOs mbalimbali, lakini kipekee kabisa napenda kwa kipande changu cha Nyakato, napenda nimpongeze mkurugenzi wa Kivulini Yasini. Napenda nimpongeze sana kwa sababu huwa anafanya naye kazi hatua kwa hatua. Yaani nirudie, NGOs nyingi, karibu robo tatu ya NGOs zilizopo Mwanza zinafanya kazi na polisi. Lakini kwa kipande changu cha Nyakato mara nyingi kutokana na matukio yaliyopo huwa nafanya na mkurugenzi wa Kivulini kuanzia ngazi ya kata. Nikisema kuanzia ngazi ya kata, mkurugenzi wa Kivulini Yasini amekuwa anaandaa mikutano ambayo tunakutana naye kuanzia ngazi ya kata, tukishirikiana na mabalozi, tukipita kwenye magesi mengi kuna magesi ya Igoma ambayo huwa kunakuwa kuna biashara ambazo sio sahihi ambazo zinaendeleza ukatili wa kijinsia sasa kwa watoto. Kwa hiyo tunakuwa tunaibua vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwaombe NGOs nyingine tujikite, kwa sababu nyie mmetusaidia sisi, mmeisaidia serikali kupambana hadi kufikisha hapo hiyo takwimu inapoonyesha kwamba ukatili wa kijinsia unakwenda unapungua tofauti na mwaka jana. Mahakama tumekuwa tunafanya nao kazi karibu. Mahakama na polisi ni tunasafiri katika jahazi moja. Kesi ikiibuliwa alafu ikaenda sivyo, watasema polisi wamekula pesa au mahakama imekula pesa. Lakini kwa aina ya pekee niwapongeze pia mahakama ambao kwa sasa tunapambana, yani mguu wao mguu wetu.
Kutokomeza hizi kesi. Pale tunapokwama kunakuwa na wanasheria kwambia hapa fanya hivi kusudi tufanikishe. Ni kweli tunakwenda vizuri katika kesi za ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.